Wewe, mimi nawe tulishamalizana na nikakupa mchanga ukamtibia huyu mzee. Vipi tena, mbona umerudi?
Oh, mtoto mdogo lakini unajifanya kiburi. Sasa basi, usubiri kupikwa futari.
Na hiyo futari yako usikose kuweka utumbo. Afu kaa kimya, siongei na wewe. Mbona tu unakaa simba wakati una manyoya?
Mbona wewe una kelele sana kama mchuzi wa tembele? Na huo ufupi wako nikikupiga mkonzi wangu utanifanya niende jela.
Kelele. Kipesile, nipe hazina yangu.
Hazina? Hazina gani ulionipa na ukaniambia nikuhifadhie?
Unajisaulisha, si ndio? Unajisaulisha Kipesile. Mchanga mweupe.
Mchanga mweupe sina mimi. Nilimpa yule binti. Na yule binti kampa mzee Kikoti.
Nini?
Kwa hiyo unaona uko sahihi na hayo maamuzi yako?
Ndiyo. Na ndio maana naelekea huko sasa hivi.
Unataka kuniambia safari yako ina umuhimu sana kuliko hata mimi?
Yes. Kila kitu kina nafasi yake. Kwa sasa acha niende nikafanye ninachotaka kwenda kufanya.
Naomba nikuulize swali. Hivi utakuja kuniona mimi mbaya pindi nitapoondoka hapa na kwenda kumaliza hisia zangu kwa mwanamke mwingine?
Na ndio maana nimesema kila kitu kina umuhimu wake na nafasi yake. Ungeniacha niende kwenye hiyo safari yangu nataka kwenda.
Wahenga wanasema mwanamke mjinga huvunja ndoa kwa mikono yake mwenyewe. Na ndio hili ambalo unalifanya wewe. Kuna siri gani juu ya hiyo safari yako?
Umekosea sana Kipesile. Umekosea kumpatia mzee Kikoti.
Unasemaje?
Kwani unataka nini? Kwanza usiniguse. Nishakwambia mada ikuhusu.
Hiyo mada inanihusu. Maana hata mimi na uhitaji huo mchanga pia. Kwa hiyo usipende kunipanda kichwani. Nitakuja nikupige gumi ndoige mpaka ujinyee.
Naomba unyamaze, maana unanitemea mate.
Kipesile, umenigeuka si ndio?
Kwani hujanielewa? Nimekwambia sina mchanga.
Yote umeyataka wewe. Ila hii ni game. Tutaicheza mimi na wewe.
Nadhani mwanzo nimekupa kisungula. Haujaelewa vizuri eh? Napenda mtu mchapakazi kama wewe.
Asante sana mkuu.
Safi sana.
Nitakiwa mchague kati ya binadamu
au hichi kifurushi?
Mkuu, tuchague binadamu.
We zombi, una akili kweli wewe? Yaani tuache kifurushi tuondoke na wewe taila? Hapa tunaondoka na kifurushi. Umeelewa?
Unajua ndugu yangu Mpemba, mimi nimekuja hii sehemu kwa sababu yako tu, lakini kiukweli mimi huwa sina imani kabisa na hizi sehemu.
Ndugu yangu, wewe ondoa hofu. Mimi nishakwambia huyu bwana huyu yuko vizuri kabisa. Kama nilivyokuhadisia, shemeji yako alikuwa kila siku akishika mimba inachoropoka yote. Watoto karibuni watatu wote wamechoropoka. Lakini nimekuja kwa huyu mtaalamu, dakika 0 tu mambo yote yamefutika.
Sawa.
Na chindi chalala kichapa magara ndacheroba.
Karibuni. Asante. Bina Mungu, mtaalamu wa wataalamu. Bwana, leo nimekuja na ndugu yangu hapa na matatizo kidogo, na matatizo haya juu ya familia yake. Kwa hiyo ningependa umsaidie kama ulivyonisaidia mimi ndugu yako, na huyu naye pia msaidie kama ulivyonisaidia mimi. Sitaki hapo ushindwe kwa lolote, mtaalamu.
Umeshasema mkuu, mimi ni nani nipinge?
Chukua tondoke.
Mkuu, umeona? Nilikwambia mimi tuchague binadamu, ukahitaji kifurushi.
Yaani huyu mtoto ndo ana nguvu kiasi hiki, ananipiga mimi changa la macho.
Mganga, mimi nimekuja. Mimi nina matatizo mengi sana, lakini kubwa zaidi ambalo linanisumbua mimi ni kuhusu mke wangu. Mke wangu kabadilika sana kwa sasa. Yaani mke wangu anisikilizi, amekuwa na mambo ya ajabu ajabu yani. Na mimi ninachohitaji nimweke hapa mke wangu, kwa chochote nitakachomwambia aweze kunipatia kwa wakati. Nahitaji nipate zile huduma zangu za muhimu.
Si unapenda kuzagamua? Nitakupa dawa.
Bina Mungu, vipi? Una shida gani?
Baba, naona umepumzika.
Mimi bwana. Kakako Zungu yupo?
Ndiyo, yupo ndani. Kuna shida?
Moto ndoto mbaya. Si nimeota na bwana wamekuja bwana. Alafu nimeona wamchukua kakako bwana. Ndoto zingine hazifai kabisa.
Baba, wala haikuwa ndoto. Walikuja kweli na walifanikiwa kumchukua pia, na wanahula kufanya chochote kile, kwa sababu wanajua fika wewe nguvu zako ni ndogo, na ndio maana matukio yote unaona kupitia ndoto.
Nisubirini, nakuja.
Watu wanageukana na kusalitiana, sababu ni mchanga mweupe. Mchanga, Watu wanageukana na kusalitiana sababu
Nisikilize,
ni mchanga mweupe.
nafahamu ujio wa hawa watu hapa. Sasa ole wako uwasaidie.
Ila bahati nzuri nilikuwepo karibu na niliona tangia wanaanza safari yao ya kuja huku, nikaweza kuwadhibiti. Baba, unaonaje ile ahadi ukaifanya sasa hivi? Maana naona mambo yamekuwa mazito sana, na tukichelewa tu yataelemea upande wetu.
Hilo sio sasa hivi. Bado sana. Tupambane. Huwezi kusarenda kirahisi rahisi. Mapambano yaendelee mwanangu. Tusikate tamaa.
Baba, wale wakubali kushindwa. Pale wameondoka wameenda kujipanga upya. Vipi kuhusu sisi? Hii ni vita baba, na sio ndogo. Mpaka wameamua kuja na mkuu wao, sio kitu kidogo hichi.
Kama wao wanajipanga na sisi tutajipanga. Lazima tushindane nao.
Sawa.
Usio na wasiwasi, unajua bwana, hawa hawezi wakatibia bila kuongea na mizimu huko. Kwa anajaribu kuongea na wakuu wake ili mradi kuweka sawa hili jambo. Kwa ondoa shaka kabisa.
Oh. Kwa hiyo huko kuna mizimu.
Kuna wakuu wake huko, yeye ndo wanamaliza kila kitu. Yaani kuhusiana na hili swala utakuja kuniambia ndugu yangu.
Wewe mimi naye tulishamalizana na nikakupa mchanga ukamtibia huyu mzee. Vipi tena, mbona umerudi?
Naelewa, ila imekuwa ngumu kwa upande wangu. Nilivyotegemea sijakuta hivyo. Wana nguvu sana, na ndio maana nimeamua kurudi hapa ili kujipanga upya, nikahakikisha napambana nao.
Sasa nikiwa nakupa kazi unashindwa kama hivyo, unafikiri tutafika wapi? Au unaona ni sawa?
Huyu mmoja ni mume wangu na huyo mwingine ni shemeji yangu. Nakupa onyo, endapo utawasaidia hawa watu utatafuta vita vikubwa sana na familia ya Dumba Lume. Nadhani utakuwa umenielewa.
Sawa, nimekuelewa. Toka toka. Nini tena? Kuleta matatizo. Acha ujinga ujinga.
Sisi ni bado familia. Naomba tu unipokee, nikusanye nguvu zangu kisha nikaifanye hii kazi. Na kuja na huyu mzee, mambo yamekuwa magumu pia kwa upande wake, anatafutwa sana. Tunaomba hifadhi. Ndani ya muda mchache tu tutakuwa tushaondoka. Nakuomba sana.
Sawa, nimewaelewa. Mnaweza mkaingia ndani.
Mchanga, mchanga mweupe, mchanga.
Mchanga,